Leo kidogo tuko na majonzi, na majonzi haya ambayo sisi bado tuko hai yanaweza akatufikirisha.
Sana.
Jamani, viongozi mbalimbali, mainfluencer wamekuwa wakituelimisha sana kuhusiana na utumiaji wa simu ya mkononi.
Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ikaitwa simu ya nini?
Eh. Simu ya mkononi.
Ya mkononi. Tunaposema simu ya mkononi, maana yake ni kwamba hii ni ya kwangu, hii sio simu ya mezani.
Eh. Hii ni yetu sote. Sisi ndio jamani, simu ya mkononi. Si simu ya mkononi.
Simu ya mkononi ina maana ni ya mtu mmoja, sio ya watu wawili.
Wawili eh.
Simu ya mezani ina maana mtu yeyote ikiita anaweza akafanyaje? Akapokea.
Hata simu ya mkononi.
Sasa huyu ndugu yetu kijana kabisa, bado ni nguvu kazi ya taifa, ana umri wa miaka 35, ambaye hivi sasa hatuko naye duniani, anaitwa Saidi Mzirai, mkazi wa kata ya Morieti jijini Arusha.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndugu yetu huyu bwana amefariki dunia kwa kujinyonga baada ya kugombania simu ya mke wake ili akague SMS, yani ujumbe mfupi wa maandishi, bila kuzingatia simu ya kwangu ni ya kwangu, ya kwako ni ya kwako.
Mama wa maandishi. Toba. Ni ya kwako.
Sasa baada ya kung'ang'ania na mke wake akamnyima, ndugu yetu hivi sasa ni marehemu Bwana Saidi, Bwana Side Mzirai. Kabla ya umauti wake alimtumia ujumbe mfupi mama yake mzazi, akamuaga.
Mama yake mzazi. Ndiyo. Mapema.
Yani akaandika kabisa, mama, nakuomba uhudhurie mazishi yangu, mimi nimechoka maisha haya nayoishi, kabla hajajinyonga.
Ndiyo.
Lakini pia mke wa Saidi alimtafuta mamake Saidi na akamwambia, mama, mimi naondoka, nimepigwa na mume wangu, hichi kitendo sijakipenda.
Eh. Ndiyo. Ndio uondoke.
Mama mzazi akamwambia, nitakuja wote kuwasuluhisha.
Sintopenda mkae shagarabagara.
Baada hawajamaliza tofauti hizo, ndugu yetu Side akaamua kujinyonga. Side ulikuwa unamsumbua wivu wa mapenzi, na wivu wake hasa ulijikita kwenye kukagua simu ya mke wake.
Ndiyo. Sio vibaya kwangu.
Kukagua simu kwamba simu yangu ni yako, yako ni yangu, ama yangu ni yako, yako sio yangu.
Sio vibaya. Eliza, tukisha kuwa mwili mmoja, mimi na wewe mume wangu tunapika na kupakua. Simu yako kuishika si jambo la kawaida wala sio jambo gumu sana, ni jambo tu ambalo la kila siku. Kwamba sawa, nimeona kuna message imeingia, jamani mke wangu umetuma message na nani? Labda pia naweza kukusaidia kujibu, sio mbaya. Na pia kukagua simu ya mpenzi wako au ya mume wako sio kitu kibaya. Mimi sioni kama kuna shida hapo.
Msikilizaji atakujibu Pinki. Mimi naomba niseme hivi kwamba unajua watu wangapi ambao wameathirika ama mahusiano yao yamekufa kwa kukagua simu, ama watu wangapi wamepoteza maisha aidha mwanaume kushika simu ya mwanamke ama mwanamke kushika simu ya mwanaume. Kwa maisha tulionayo sasa hivi, kwamba kwa nini simu ikawa ni ya mtu mmoja? Kwa sababu kila mtu ana uhuru kufanya kile anachojisikia kwenye simu yake, ili mradi tu asivunje sheria kwa matumizi mabaya.
Kwenye simu yake.
Sasa kama mimi simu yangu kuna mtu anaweza kanitania, niambie mpenzi, umekula? Wewe ukaishika, hujui huyu mtu nataniana naye vipi, hujakasirika.
Nimekasirika.
Ndio maana unaambiwa ya kwangu iache ibaki yangu, ya kwako niache iwe yako. Ila baadhi yetu wengine mioyo haikubali.
Mioyo migumu.
Sasa madhara yake ndio yanakuwa kama haya.
Sasa siku hiyo kanitumia message. Kaniambia mama, mimi nimechoka na haya maisha. Mi kesho mje mnizike. Nikampigia simu akawapokei. Kapiga simu akawapokei. Nikamtumia message, nikamwambia Saidi, maisha gani umechoka nayo mpaka ifikia hatua ya kujiua? Na hata kama maisha ni magumu, mbona watu wanapambana na maisha? Wale watoto wao, wewe ni maisha gani yamekuwa magumu mpaka inafikia hatua ya kujiua? Umekosa kitu gani? Na mbona kama kuna matatizo tunasaidiana, ukiwa na shida unaniambia mama nina shida. Akanambia hii ndio SMS yangu ya mwisho, hutakaa uone tena SMS nyingine. Nikampigia simu ikashindikana. Umeona, mimi nikampigia mke wake Maraimu, mume wako kanitumia message ambazo sijazielewa. Anasema anataka kujiua na kuomba uende nyumbani ukaangalie wale watoto. Hapo Babati saa hizi sio mbali, saa 10 unaweza ukafika. Hebu nenda.
Akamwambia mama, mimi nitaendaje? Huyu anatishia tu. Nikamwambia ujue shetani ana nguvu. Hebu nenda nyumbani. Nikamwambia mimi sitaenda mama, mimi naogopa, mimi sitaenda. Nikamwambia we nenda nyumbani. Nenda nyumbani kaangalia watoto. Unaweza hata ukamnusuru mtu maneno anayoongea. Basi tukamalizia pale, mimi nikawa tu najaribu kumpigia simu akawa hapokei, nikituma message tena hajibu. Umeona, imefika mida ya jioni hivi, mjukuu ananipigia simu. Anambia mama, bibi, mjomba kaja kalewa. Kwanza nikapiga simu kwa jirani hapa. Nikamuuliza jirani, hebu nitie wajukuu zangu niongee nao. Akawaita, nikamwambia mshakula? Akaniambia eh. Nikamwambia mjomba yuko wapi? Akasema alivyotuletea vitu vya kupika yeye kaondoka. Basi nakaa baadaye kidogo ndio mjukuu ananipigia simu ananiambia bibi, mjomba kaja kalewa, afu kameza vidonge huku amelewa. Yule ni mdogo hawezi kujua ni vidonge gani, umeona? Sasa alivyosema vile nikamwambia siku na majirani hapo, hebu muiteni, waiteni hao majirani wamwangalie huyu mtu kweli kameza vidonge. Majirani wakaja, walipokuja pale akamwambia sijanywa dawa. Wakahangaika nao, wamekaa naye sijui mpaka usiku wa saa 4. Akasema yeye hajanywa dawa. Mara wakaanza kumuona kama vile anafinywa finywa, sijui wakaenda kumuita dokta. Mimi nilifia tu nikamwambia huyo mpelekeni hata polisi. Fungeni kamba huyo, mumpeleke polisi maana ibilisi kashamuingia. Mimi niko mbali huko, niko Dar es Salaam mbali sana. Basi sijui aliongea nao nini, wakampa sijui maziwa akatapika vidonge, sijui akafanya, mimi sijajua hilo. Na nimesikia tu lakini sikujua kilichoendelea. Basi mimi asubuhi saa 12 nikapiga simu. Kupiga simu asubuhi saa 12 simu yake ikawa inatumika. Nikajua kwa kuwa simu inatumika atanipokelea. Mara kidogo simu ikawa inaita tu haipokelewi. Kapiga simu kuanzia saa 12 mpaka saa 4 simu haipokelewi. He, ndio kukaa kidogo napigiwa simu. Muda huo nimeshafika kazini kwangu. Napigiwa simu ndo napewa taarifa mara Baraimu amejinyonga. Ingekuwa watu wangekaa naye kama usiku ule ilivyokuwa, alivyomeza vidonge usiku ule, watu wangekuwa wako naye Bennett, na hisi kama haya yote yasingetokea. Lakini watu walilichukulia tu kama nini? Kama mzaha. Kwa sababu unajua mtu anayekufa hasemi. Mtu anataka kujinyonga hasemagi. Unashangaa tu mtu kajinyonga, lakini huyu kumbe alikuwa serious. Ni kitu ambacho alishakidhamiria.